Vyema kabisa, kwani aliweza kufanya vile vitu ambavyo timu ilihitaji. Aliweza kumiliki mpira, kukaba pamoja na kuanzisha mashambulizi akiwa na Simba Sports Club. Wanasimba hamna wanacho mdai, na hii imekuwa tu ni mwendelezo kwa watani wa jadi, nikimaanisha wananchi kuchukua wachezaji kutoka Simba na kuwaleta katika klabu ya Yanga, kwani tunaona hata Jonas Mkude aliitumikia Simba kwa muda mrefu, lakini baadaye Yanga wakamchukua. Pia Clatous Chota Chama aliitumikia Simba kwa mafanikio makubwa, lakini Yanga pia wakaenda wakamchukua. Hivi sasa ni zamu ya Mohamed Hussein Shabalala ambaye ametambulishwa na ameweza kupewa mkataba wa miaka 2. Je, ni kitu gani atafanya akiwa na klabu ya Yanga? Wote hatujui, akiwa na miaka 28 akielekea 29. Mkude tunaona alisajiliwa lakini hakucheza sana kama ilivyokuwa kwa timu.